Ya leo tumefika hapa katika eneo la Keko. Lengo kubwa ni kuleta elimu ya kodi. Tunapita kuonana na walipa kodi wetu, kutoa elimu mbalimbali ya masuala ya ulipaji wa kodi, lakini na kuchukua changamoto zao. Na tunapokuwa tunafanya hapa eneo la Keko, maeneo mengine ya Mbagala lakini na Kigamboni, huduma kama hii pia inaendelea. Maafisa wetu wanapita katika eneo haya kuchukua taarifa na elimu kwa ajili ya kuwafanya walipa kodi wetu kwanza waielewe huduma yetu, lakini mbili, tunachukua na changamoto zao vile vile, lakini tatu, kutatua matatizo yale yaliyopo moja kwa moja na kuwahamasisha waje watimize wajibu wao wa kiraia. Mbali na hayo, tunawakumbusha walipa kodi wetu kwamba huu ni mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa kuna ulipaji wa awamu ya tatu ya kodi ya mapato kuanzia muda huu sasa, lakini mpaka mwisho wa mwezi huu wa tisa. Mbali na ulipaji wa kodi ya mapato, kuna kodi nyingine kama kodi za vati, lakini kodi za mishahara PAYE na SDL, pamoja na kodi nyingine zile ambazo zinalipwa katika Mamlaka ya Mapato kwa kufata tarehe zile za malipo. Na tunatoa wito kwa walipa kodi wetu wote wahakikishe wanafika na kufanya malipo hayo, lakini wale wenye changamoto pia tuko tayari kuwasikiliza na tunawakaribisha sana katika ofisi zetu maeneo yote ambayo tumeyataja. Niwashukuru sana na niwapongeze walipa kodi kwa moyo wao wa kizalendo wa kuendelea kuchangia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili maendeleo yetu na Watanzania kwa ujumla yawe ni endelevu kwa ajili ya sasa na vizazi vijavyo.
Kwa jina naitwa Mr. Bakari Milanzi, ni fundi mzoefu wa siku nyingi Keko Furniture. Tunafanya kazi katika mazingira mazuri, na leo tumepata ujio mzuri wa meneja wa TRA kimkoa wa Temeke. Amekuja katika namna nzuri, kwa sababu tulizoea mara nyingi watu wa TRA wakija tunakimbia, wengine wakija nafunga ofisi, lakini nashukuru Mungu meneja amekuja, ametoa elimu nzuri, ametuelekeza changamoto nyingi namna ya kukabiliana nazo na kumaliza tatizo. Kwa hiyo nasema kwamba kwa utaratibu huu hata sisi wa mafundi wafanya biashara tunahamasika kulipa kodi bila shida, kwa sababu meneja tayari ameonyesha njia kwamba kuna urafiki kati ya walipa kodi na wakusanyaji kodi, sio kama zamani. Zamani TRA wakipita maeneo yote haya ilikuwa ni shida, wengine wanakimbia, wengine wanafunga ofisi, ilikuwa sio vizuri. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa hali kama hii, ushirikiano kati ya walipa kodi na wakusanyaji utakuwa mzuri, hauna shida, tutajenga taifa letu kupitia kodi zetu. Hivyo nasema kabisa tuko tayari kuwajibika kadiri inavyowezekana, na hasa hapa ofisi yetu hii ya Tushaka Furniture haina shida ya kodi, nalipa kodi kila awamu vizuri, bila shida, bila matatizo.
Naitwa Belina Johnson, ni mfanyabiashara wa maeneo ya Kigamboni Kisiwani, najishughulisha na uuzaji wa vifaa vya umeme, na leo nilipata wakati mzuri wa kutembelewa na baadhi ya maafisa wa TRA kwa lengo la kunipa elimu ambayo nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimejifunza jambo ambalo natakiwa niwe na tini muda wote katika biashara yangu, lakini pia tini hiyo ionekane, ikae sehemu ambayo itaonekana vizuri. Lakini kitu kingine nilichojifunza ni namna ambavyo ninaweza nikawa nalipa kwa wakati yale makadirio ambayo nilikuwa nimekadiriwa. Lakini la msingi na la muhimu zaidi ambalo nimejifunza na nimesisitiziwa sana ni kwamba endapo kutakuwa na ujio wowote wa watu ambao watajitambulisha kwamba wao ni maafisa TRA au watu ambao wamekuja kukusanya kodi au kukagua, jambo la muhimu ambalo sisi kama wafanyabiashara tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha unakagua kwanza, utaomba vitambulisho vyao, na nyuma ya vitambulisho vyao huwa kuna ile scan code. Kwa hiyo unaweza ukaskani ili kupata taarifa sahihi kwamba wao ni wahusika. Tofauti na hapo, usidanganyike.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.